Mtazamaji, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimeendelea kuongezeka huku jumla ya watu 65 wakifariki katika muda wa juma moja lililopita.
Naam, watu 12 wamefariki leo pekee kwenye takwimu ambazo zinaashiria maambukizi mapya 616 leo pekee.
Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge ni kwamba Wakenya wengi wameonekana kulegeza kamba zaidi na hata maelfu kutangamana kwa hafla.
Ndio umati uliofurika katika mazishi ya mwanamuziki Amon Kipkirui almaarufu Rhino Kaboom katika kaunti ya Kericho. Maelfu waliofika hapa wakikaidi maagizo ya Wizara ya Afya ya kujilinda, kwani taifa bado liko katika hatari ya maambukizi ya virusi vya korona. Serikali iliruhusu tu watu 200 kuhudhuria mazishi, lakini sio katika hafla ya mazishi pekee,
Kuna watu wanazunguka.
kwani mikutano ya kisiasa pia imekuwa ikizua tumbo joto miongoni mwa Wakenya wengi, kwani ni katika maeneo hayo ambapo virusi vinaonekana kuenea. Hii leo taifa likipoteza watu 12 kutokana na makali ya virusi vya korona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa watu 825. Watu 65 wamefariki chini ya siku 7, huku wengine 3038 wakipata maambukizi. Taifa sasa likisajili visa 44,196 huku wagonjwa 104 wakipona leo na kufikisha idadi ya waliopona kufikia 31,752. Kaunti ya Nairobi inazidi kuongoza kwa visa vya maambukizi hii leo, visa 121 zikiripotiwa, ikifuatwa na kaunti ya Nakuru na visa 110. Usimamizi wa huduma za jiji la Nairobi sasa ukianzisha zoezi la kuwapima wakazi katika maeneo bunge yote 17 kama njia ya kutathmini hali.
We have a number of people, 105 health workers who are just managing people in the home-based care. We have a team that is also doing home-based assessment, whether the home is suitable for isolation.
Bado watu wako na uoga fulani. Nimejaribu kuangalia nikapata kwamba watu hawajaelezewa kwamba ikiwa utapatikana uko nayo, ni nini unafanyiwa.
Cha kushangaza ikiwa ni kuwa Wakenya wachache zaidi ndio walijitokeza kwa zoezi hilo, huku maeneo yaliyotengwa kufanya shughuli hiyo wakisajili watu 2054 hii leo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.